Ni sehemu ambako nazungumza uasilia. Kuna baadhi ya watu wanapiga simu wanasema kwamba kwa nini unazungumza mambo? Nazungumza kwa sababu mambo yapo na yanaonekana. NBC ligi au ligi yetu Tanzania ni maisha siku zote nasema ya Kulwa na Doto. Doto akikaa miaka miwili akifly, watu wanapambana kuhakikisha miaka miwili na Kulwa anafanyaje? Huwa sipendi sana kuzungumzia, lakini niseme tu mwezi wa 10 Simba tunakwenda kwenye Super League. Kimsingi ukirudi katika njia sahihi utaona kwamba kuna sehemu ambapo Simba tunahitaji kwenda kurekebisha ili tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, ambapo mimi focus yangu ndio iko huko. Tutakwenda kufanya usajili ambao tunaamini kwamba usajili huo sasa utatutoa katika njia ya matuta, utatupeleka Simba kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri zaidi na kwenda kucheza nusu finali. Napenda sana ili kulisema tunakwenda kupokea pesa zaidi ya bilioni 5.8 huko. Hii pesa tunakwenda kufanya usajili wa hali ya juu ambao unaweza ukaleta tija na faraja katika klabu yetu. Simba tuna watu makini sana. Ila bahati mbaya au kukosea ni moja ya sehemu ya pati ya mwanadamu. Lakini Simba ndio tuna management ambao wamekwenda kuliheshimisha taifa katika mashindano ya kimataifa. Leo tunazungumzia kwa ubora ni wa 9 kwenye bara zima la Afrika. Lakini leo imekuja kutengenezwa taswira kuonekana kwamba Simba hakuna lolote alilofanya kwenye nchi. It's not fair. Mnyonge mnyongeni.
Haki yake. Yes. Na tukizungumzia Simba ni timu ambayo imejiandaa kwa msimu uliopita na msimu huu kufanya vizuri zaidi kwenye CAF Champions League na NBC kama tunavyozungumza. Lakini kwa NBC Premier League naizungumzia Simba ambayo ilionyesha kufanya mazuri kwa sababu imefungwa mechi moja tu. Ni timu ambayo imefungwa mechi ndogo kuliko timu yoyote kwenye NBC Premier League. Pia ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Ila kuteleza ni sehemu, kama ulivyosema, ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kila mtu anapitia hayo maisha, na Simba imeteleza ili ije kufanya vizuri zaidi kwa msimu ujao kwa wachezaji waliokuwepo, waongeze wachezaji wenye quality ipi, wachezaji wenye ubora gani, ili msimu ujao uje kufanya zaidi na zaidi na zaidi kama unavyozungumzia mwenyewe.
Mara nyingi napenda kuzungumza mambo ya kiufundi sana kwenye football. Lakini mimi kama mshabiki, mimi kama mpenzi, mimi kama mwanachama wa Simba, naamini siku zote timu inapokwenda kwenye dirisha kubwa la usajili, timu lazima ifanye usajili. Kwa hiyo leo nikisema nafasi ipi na ipi, mimi nitakuwa sio mkweli. Mimi nitakuwa siheshimu taaluma za walimu. Kwa hiyo ninachosema, hii kazi tuachie technical bench. Naamini kwamba Simba inakwenda kufanya maboresho. Kwa hiyo technical bench wao ndio watakaokuwa wanakwenda kutoa ripoti sahihi kwa management ya Simba. Management chini ya Salum Abdalla Tayageni, chini ya mzee wetu Mangungu, chini ya mtendaji mkuu Imani Kajula, naamini watakwenda kutekeleza matakwa ya technical bench. Niwapongeze tu Simba, jana tumetangaza scouting, mtu ambaye atakuja kusimamia katika swala la usajili. Kikubwa niombe wana Simba, kuna propaganda nyingi zinaenea kuhusu huyu mtu, kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusu huyu mtu, lakini niwaambie tu katika swala la kiutawala viongozi wa Simba hajawahi kukosea. Steven and Block wakati anakuja alimaarufu kishingo katika nchi, kila mtu alomdharau. Leo tunapozungumzia Steven Van Broek ndio kocha mkuu wa Wydad Casablanca, ambaye ndio timu mtu ambaye aliyopeleka fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake mtu huyo sahihi.
Yes.
Ukiondoa Steven, amekuja Darosa, anatoka Simba Sports anakwenda kule kwenye visiwa, kwenye national team, anakabidhiwa timu kwenda kwenye mashindano ya AFCON yale yaliyopita. Maana yake kocha huyu ni bora Simba kumleta. Juzi tumleta yule mwalimu wa mwisho ambaye amekwenda South Africa. Ndio. Amekwenda kule kwa sababu ya dau. Maana yake hapa nilikuwa naonyesha namna ya Simba ambalo wanajua viongozi nani ambaye tukimleta katika nafasi anafiti. Kwa hiyo kikubwa twendeni tukamuunge mkono mwalimu scout. Kikubwa ni waombe viongozi ambalo sina wasiwasi nalo, wampe ushirikiano unavyotakiwa. Tunakwenda kuiona Simba, Simba ambayo kila mwana Simba anatamani kwenda kuiona. Unapoambiwa kwamba wewe ni klabu kubwa, moja ya klabu kubwa si tu matokeo ya picha dakika 90, upite katika misingi ya football inayotaka. Leo Bado mchakato wa technical director Simba unaendelea, na naamini muda si mrefu pia wanaweza kulitangaza katika ile eneo. Maana yake Simba tunakwenda kuitengeneza Simba yenye taswira kubwa, Simba ambayo inakwenda kisasa zaidi.
Na Kisugu, wa wengi wanapenda kukusikiliza kutokana na maongezi yako au kauli zako za kunyoosha. Huwa upindishi pindishi palikopinda, wewe huwa unaongea ukweli bila kuhofia chochote, kwa sababu wewe ni mtu wa soka na mpira unaojua na unaongea vitu ambavyo vina uthibitisho ndani yake. Tumeona kuna sakata la Feisal Salum Feitoto ambalo limeanza la muda mrefu sana. Pia kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuna Haji Manara ambaye yeye ni afisa habari ambaye alikuwa kwenye klabu ila kwa sasa amefungiwa na shirikisho la mpira. Lakini Haji Sunday Manara ameonekana kuto kumsapoti Feisal Salum wakati ametoka Simba Sports Club kwa matatizo hayo hayo ya kimkataba. Tumeona watu wengi wameposti, Manara umeusahau mshahara wako wa 700,000, leo hii unamponda Feisal Salum mtoto kwa haki yake ya kutetea nani mkataba wake. Hili tatizo kwa Dar es Salaam Young Africans ambalo linahusiana na Feisal Salum na Haji Manara kuto kutetea, kweli hayupo sahihi kwa upande wake au ndo anatetea kibarua chake ili kisije kuharibika? Maana alipiga kelele sana kuhusiana na swala hili hili la mkataba kwenye Simba.
Kwanza unamzungumzia Haji Manara yupi? Haji Manara huyu ambaye wakati anakuja anayekwenda Dar es Salaam Young Africans alomfunga viatu Feisal Salum au Haji Manara mwingine?
Yes.
Ndio yeye huyu aliyemfunga. Unajua Haji ni mtu ambaye alisomea propaganda. Na hapa niwaambie tu wa Tanzania kwa haraka haraka kabla sijazama, kuna propaganda za aina tatu. Kuna propaganda inaitwa black, kuna propaganda inaitwa black and white, na kuna propaganda inaitwa white. Propaganda za aina ngapi hizo? Tatu. Kazi ya propaganda black manake nini? Propaganda black ambayo ndio anaitumia Manara kwa Feisal Salum, kwamba anataka kuaminisha Feisal Salum ni mtu mbaya, hajawahi kutokea katika timu ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes.
Hiyo ndio maana propaganda black, ambayo hiyo ni chochote itakavyokuwa, ushaamua kwamba huyu kumchafua, hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukuzuia katika huo msimamo. Alafu kuna propaganda inasema black and white, kwamba huyu ukikaa na watu unamwambia kwamba huyu mbaya, lakini mkikaa wawili unamwambia unajua bwana, mimi nakukubali sana.
White. Yes.
Hiyo inaitwa black and white.
And white.
Alafu kuna black white.
Yes.
Hiyo hata ukimwona mtu anatembea pale, mfano tuzungumze kichwa wazi, unaenda kumwambia fulani nimemuona kavaa kofia, nyinyi msidanganye. Kwa hiyo Haji unaizungumzia, Haji anatumia propaganda ya black kumchafua Feisal Salum. Na ndio maana jana anawaambia watu kwenye mitandao kwamba kwa nini Yanga inapotaka kwenda kucheza katika mashindano ya kimataifa, Feisal Salum anakuja analeta propaganda kutaka kuiharibia Yanga na kuichafua. Sio kweli. Tumuulize Haji, Haji kujibu, anaye channel yake Haji. Alijibu haya maneno kupitia kwenye channel yake. Kati ya Yanga na Feisal Salum juzi, nani aloamsha ile sakata? Yanga ndio mmwandikia Feisal Salum barua wakimwita kwenye kamati yao ya nidhamu, hali ya kuwa wanajua ndani ya siku 4 Yanga inakwenda kucheza pambano lake na hawa nani?
Maluma au Semaje?
USM Algeria.
Yes.
Wao ndio wameanzisha. Feisal Salum anasema anakwenda kasi lakini hajaenda, na ndio maana amerudi kwetu wa Tanzania tumchangie, na tunaendelea kumchangia. Kwa hiyo niseme tu, tusiishi katika propaganda za Haji. Haji huyu namkumbuka wakati yuko Simba Sports. Amejirekodi clip anajifanya analia aliyakuwa akiwa anacheka.
Yes.
Kwa hiyo unajua sisi Wazaramo kwetu kuna mdudu mmoja anaitwa kinyonga. Kinyonga, sifa moja ya kinyonga ukiondoa mwendo wake wa kulinga, sifa kuu ya kumtambulisha kinyonga kubadilika kwake kila alipokuta rangi fulani. Haya ndio maisha ya Haji. Kwa hiyo ukiniambia sakata la Haji Salum na Haji na Feisal Salum, hili sakata linaendeshwa kwa Haji, analiendesha kipropaganda, kwa kamati wanaliendesha kisiasa. Hizi kamati zilizopewa kwenda kufanya uamuzi, nafikiri ni kamati ambazo ziko huru. Nimsifie sana Rais wa TFF.
Wallace Karia. Baada ya kuziteua hizi kamati akazipa uhuru kwenda kufanya maamuzi. Lakini kibaya zaidi, kamati zimepewa uhuru huu wanajisahau. Baada ya kwenda kuangalia kanuni na taratibu zinasemaje, wanasimama katika interest zao. Ni waombe kamati wasende kuichafua TFF kwa uhuru waliopewa kwenda kufanya maamuzi. Wanajisahau. Kamati hii ndio kamati iliyokwenda kumuidhinisha Tuisila Kisinda mwaka jana kwenye dirisha dogo, hali ya kuwa muda wa usajili umeshavuka. Kamati imedanganywa ikadanganyika kuhusu yule mchezaji Kambole. Kamati inawatangazia watu imemtoa mchezaji Yanga kwa mkopo. Mara ya kwanza ndani ya wiki moja kamati imefanya maamuzi mara mbili. Wajumbe wa kamati wanisikia waseme huyu sio mkweli. Mara kwanza walimzuia Kisinda, ndani ya wiki moja kamati inakuja kumruhusu Tuisila Kisinda kucheza Dar es Salaam Yanga. Alafu klabu inawadanganya watu inasema mchezaji huyu ameenda kwa mkopo Uganda. Brother, mimi ukinionyesha ndani ya mwaka mmoja uliopita kuna mchezaji aliyetoka Tanzania kutoka hii timu ya Utopolo kwenda klabu yoyote kwa mkopo, kuna zawadi mimi nakupa. Kuna jogo wangu kule kuchi nimemfuga mrefu kama hivi.
Hakuna kitu kama hicho.
Kamati ifike mahala iangalie kanuni na taratibu inasemaje, wasikae kwenye interest kwa jambo dogo tu ambalo si sheria kubwa. Hakuna duniani utaratibu wa sheria mtu ambaye anayetengeneza mkataba, ukatokea mgongano wa huo mkataba wa kimaslahi, alafu yeye ndo akakaa upande wa maamuzi kwenda kutolea maamuzi huo mkataba. Si umenielewa vizuri au nirudie?
Yes, umeelewa.
Nimemkumbuka mzee wangu almarhumu, Mungu amweke mahala pema, Mzee Hanspop. Mzee Hanspop kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua alikuwa katika hii kamati.